Langu ni Faustina Urassa, ni mkurugenzi wa Songa Mbele Initiative Organization, shirika ambalo linahudumia wanawake, wasichana na watoto wenye ulemavu. Lakini pia tunafanya na wanaume kwa sababu tunazingatia pia ujumuishaji kwa wote. Shirika letu ni shirika ambalo linafanya shughuli nyingi, lakini leo nitazungumzia shughuli moja muhimu ambayo ni swala la kitimwendo, au watu wengi wanajua kwamba inaitwa wheelchair, lakini kwa Kiswahili tunatumia jina la kitimwendo. Tunapozungumzia masuala ya kuhamasisha utumiaji wa vitimwendo bora, ni kile ambacho kinakidhi mahitaji ya mhusika. Kinakidhije mahitaji ya mhusika? Kwanza kinakuwa kina sifa ambazo zimepitishwa na Shirika la Afya Duniani. Wametoa azimio au angalizo au mwongozo jinsi ambavyo mtu mwenye ulemavu anahitaji kutumia kitimwendo ambacho ni sahihi, ambacho kinaendeana kwanza na mazingira ambayo yule mtu anayokaa, lakini pia kinalingana na kinaenda na mazingira, lakini ulemavu wa mtu, lakini umbile lake, huyu mtu ni mfupi, ni mrefu, ni mnene, ni mwembamba. Hivi ni mambo ya muhimu sana ya kuzingatia wakati unapompa mtu kitimwendo sahihi. Kiti ni kama vazi au viatu, kwamba ili mtu apate vazi ni lazima apimwe. Ili mtu avae kiatu lazima anajua namba yake. Hivyo hivyo kwa wheelchair ni hivyo kwamba mtu fulani hawezi kuvaa vazi la mtu fulani kama ni mnene au kama ni mwembamba. Kwa hiyo na wheelchair ndo kitimwendo ndo hivyo hivyo, ni lazima mtu apimwe. Kuna wataalam na Tanzania tunao wataalam, hatuna wengi lakini tuna wachache ambao wamebobea katika hii shughuli ya kupima vitimwendo kuhakikisha kwamba mtu anapata kitimwendo sahihi. Lakini kitimwendo hiki sahihi ni lazima kipimwe na huyo mtaalamu mwenyewe. Lakini tunazungumzia pia kitimwendo sahihi kiwe katika ubora, lakini hata bei ya mtu pia aweze kumudu. Sasa mtu asipokuwa na kitimwendo sahihi, madhara yake ni nini? Ni kwamba ukimpa mtoto kitimwendo kikubwa cha mtu mzima, kwa mfano changu mimi, kwa sababu mimi mwenyewe pia natumia wheelchair, ina maana kwamba huyu mtoto atapata shida kuendesha kile kiti, kukisukuma kile kitimwendo. Mkiniona mimi wakati nasukuma kitimwendo changu, mikono yangu iko sawa sawa, siendi mbali sana. Kwa hiyo ukimpa mtoto mdogo akiendesha, itabidi ajipanue mikono yake, atanue mikono yake. Maana yake ni nini? Atainama, atakuwa hajakaa upright. Kama hajakaa wima, ina maana atakuwa anainama. Akiinama, ina maana anapata ulemavu mwingine. Ina maana anapata complication nyingine. Complication hizo ni zipi basi? Kama hawezi kukaa wima, upumuaji wake unakuwa sio mzuri kwa sababu tayari hajakaa katika mkao ambao ni sahihi. Lakini pia atapinda kwa sababu lazima atafute balance ili aweze kwenda na kile kitimwendo. Kwa mantiki hiyo, muonekano wake unaonekana hautakuwa mzuri, lakini inasababisha ulemavu mwingine, lakini complications za afya kama kupumua na mzunguko wa damu katika mwili wake pia unakuwa umeathirika. Lakini utendaji wa kazi wa siku kwa siku katika jamii, huyu mtu ambaye hana kitimwendo sahihi anakuwa amefungwa pia. Kitimwendo mimi ninachotumia ni sahihi kwa mantiki ya kwamba ninaendesha kinaendeana na mazingira yangu, mimi ninakaa upright, kwa hiyo kinanipa ile kujiamini. Lakini hata muonekano wangu, mkiniona mimi nimekaa upright ni kwa sababu nilipimwa kutokana na ulemavu nilionao, kutokana na umbo langu pia. Lakini pia hata bei yake ni bei ambayo pia unaimudu. Lakini sasa tunapozungumza wheelchair sahihi, jamani, mambo ya bei, as long as kama kitimwendo ni sahihi na kinakidhi mahitaji yako, na kitimwendo ni sahihi, ni sehemu ya tiba. Sasa afya ya mtu unaikompea, unailinganisha na kiasi gani cha hela? Hakuna. Tunachosema ni tunataka wheelchair ambazo ni sahihi. Katika jamii bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Watu wengi wanapopata ulemavu anachojua kwamba anahitaji wheelchair. Kwa hiyo, kwa sababu kuna upungufu pia wa wheelchair, yoyote ile anayopewa anapokea. Anapokea kwa nini? Kwa sababu anachojua kwamba anahitaji ni kwamba anahitaji kifaa cha kujongea. Kwa hiyo chochote kile anachopewa anapokea. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza yule mtu ambaye anahitaji wheelchair au hichi kitimwendo hana elimu.
Yeye anachojua ni wheelchair, ni wheelchair gani ajui. Kwa hiyo chochote kinachokuja anakipokea. Lakini hata wale wengine wako ambao tu wanafanya biashara ambao hatuwalaumu, ni kwa sababu watu wengi kama nilivyosema, kuna uhitaji mkubwa wa wheelchair. Kwa hiyo mtu akija anampa wheelchair tu, anauza. Ni kama vile tunavyonunuaga nguo za mitumba, unaenda vyovyote unavyotaka unaichukua ile nguo. Lakini kwa wheelchair hatuwalaumu hawa watu, wanatoa huduma yes, lakini ni vizuri kama kutakuwa na mtaalamu wa pembeni aende pale basi aseme kwamba hichi ndo kitimwendo kinachoweza kumfaa huyu.